Uji. We dada.
Yes.
Samahani toka na chumvi, we hapo jirani yako unaomba chumvi.
Who are you?
Ah,
Oh, welcome.
Naona unachana nywele unamba?
Hmm?
Unamba?
Welcome, darling.
Ndio. Mimi napatikana chumba kile pale kile. Sasa nilikuwa nasonga ugali, sasa mboga nayo inatokota, nilikuwa naomba chumvi.
What?
Eh?
What?
Chumvi.
What do you want okay now?
We mi so anti, umenielewa? Mi ni mwanaume.
No.
Eh.
That is not what I mean. Shame on you.
Kuomba chumvi isema Livu.
Hey, leave, leave. Go away.
Gowe.
Go away.
Ah, ugali, mbona mi yani kana naonewa nyie.
Go away.
We mi shime new. All right. Mi shime new. We dada. Ah, ile nani? Ile kuna kitu kimoja. Mama. Hivi mama, umri huu kwa nini mpaka hatua unaofikia hujanisomesha mama? Naumbika, yani mimi naambiwa ume ni ayu. Naambiwa go wakati mtu namwelewesha napikia gesi. Najuta sana mamangu, tuwe tunasomeshana. Marehemu baba alikufa kwa sababu hivyo hivyo ya elimu. Kaenda sehemu kuna umeme imeandikwa dangerous, baba kaenda kugusa kalipuka kafa.
Uncle, don't sleep, don't sleep. Uncle. Uncle, stop. Don't sleep.
Kalaya Mondi.
Kala hiyo moni. Wake up. Tatizo unalala sana wewe. Ah.
I say,
Sasa wewe wateja umekuja, wapo umekuja kulala au umekuja kufanya biashara mkaa?
hapana. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Huu ni wakati wangu wa kujipa off time.
Eh.
Ni kipindi ambacho wateja wangu wengi wako kwenye mapishi.
Ndio.
Kwa hiyo na mimi inabidi nipumzike. Ah, leta maneno jirani yangu.
Maneno yangu mimi kuleta huku ni umbea tu. Yaani mimi umbea umenijaa hapa kwenye koo. Siwezi hata kutema. Hawataki kulipa hela umeme wapangaji.
Nani?
Hey!
Nani hataki kutoa hela ya umeme?
Nisikilize basi kwa makini, sijamaliza kunywa usinitawaze. Eh, kuna mama pale. Yule mama mfupi mfupi yule mwenye makope kama anafagia uwanja. Yule ndio wa kwanza hata kulipa hela umeme.
Aha.
Nimemfuata asubuhi.
Sikiliza. Hela umeme lazima atoe. Ye ni nani asitoe hela umeme?
Sijamaliza kunywa usinitawaze. Si nikaenda kwa mzungu naye. Mlete mzungu, mlete mzungu. Naomba 10,000 mzungu ya umeme. Ananiambia oh, masuala ya USA, sijui nini na nini.
Wajua nyinyi yule mnamchekea. Wewe mimi hujawahi kubahatika kuniona mimi naongea Kiingereza. Yaani maisha yako yote hujakunikuta mimi naongea Kiingereza. Mimi naongea Kiingereza ndugu yangu.
Wewe hivyo hivyo unajua Kiingereza kweli wewe?
Yule mimi kwani kwambia usichokijua.
Eh.
Mimi yule baba mwenye nyumba wenu ule mnayemuona nyinyi ni bonge la mtu. Akifika kwangu huwa anatulia. Mimi si bwege tu yule.
Huyu huyu baba mwenye nyumba.
Bwege tu yule. Mimi ndo nakwambia.
Wewe maneno yako hayo unayatupa. Maneno unayatupa.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unamwona ile tumbo lake lile?
Ndio.
Ujanja wake wote, maisha yake yote, mimi banda langu hili ndo nasababisha yeye ale, akojoe, anye. Kwa hiyo hapa mimi hatoki, yuko hapa.
Basi mimi mwenzako nataka nikamfikishie baba mwenye nyumba kwa sababu mimi siwezi kukaa na kitu rohoni. Nimemwambia wapangaji wako hataka kulipa ile umeme kawadai mwenyewe.
Auntie Shu, wewe niachie mimi swala la baba mwenye nyumba, kazi ndogo. Unajua hizi ligi ni za FA. Wewe niache nicheze mimi. Wewe mwache yule apumzike. Mimi nikimaliza biashara zangu nakuja namalizana nao wote. Wewe nenda, atatoa hela ya umeme.
Nisikilize. Kwa heri. Sitaki kuongea maneno mengi.
Kalaya Mondi uweka.
Kala hiyo moni.
Matatizo huyu. Hivi huyu kama Mungu angemjalia akazaliwa ana jinsia ya kike ya mashauzi ingekuwaje?
Kwa hiyo mwanangu, unaona ile unaishi kibosi tu. Kwa sababu mwezi uliopita wewe hata hela umeme hujatoa. Kisa mwenye nyumba shabiki wa Yanga wenzake.
Unajua nyie mnachofanya ni kitu kimoja afu kidogo simple sana. Baba mwenye nyumba anapenda sifa. Ukimsifia lile bichwa kama bichwa la treni linajaa. Sawa. Kwa hiyo mimi akija na stori zake, Yanga, Yanga, Mayele, ye, eh.
Zela kutetema.
Zela kutetema linafanyaga hivi afu linafanya.
Tulia. Mimi mwenyewe ni mtoto wa Mayele, mtoto wa shangazi yake. Sawa? Kwa hiyo mimi mwenyewe niko kule kule Jangwani, akija mambo sijui hela umeme sijui hela nataka anasahau. Tunaanza stori za mpira tena hapo. Kwa hiyo yule ni mtu ambaye kile kichwa kama bilika, usije ukamwambia. Kile kichwa waga kinajaa.
Kwa hiyo Jonijo unachoniambia na mimi nikimeanga tu mambo fresh.
Unaishi vizuri, lakini ukiwa sehemu, ukiwa upande wa pili huko, hasa hivi unahama nyumba unaiona chungu.
Sasa Jonijo kama ndio hivyo, kama sasa ashakuwa mshikaji wako, basi wala ongea naye kuhusu masuala ya choo pale, wala saa moja choo ndio anafungua.
Bwana mimi kiupande wangu kule kwenye choo mimi hakunizuru. Sawa?
Salama mrembo.
Salama. Ah, mpangaji mwenzetu. Sogea kidogo hapa. Samahani lakini. Hivi wewe katika sheria 17 za soka, katika sheria 12 za nyumba hii, ina maana wewe uzijui au ni dharau au ndo kwa sababu yani sikuelewi? Hivi hujui kuvaa hizo nguo kama hapa ziruhusiwi? Eh?
Kaka, samahani tena ukome na ushike adabu yako. Mavazi yangu mimi yanakuhusu nini wewe? Ukome au nilipii kodi unifanyii chochote tena, ukae kwa kutulia.
John, labda dada hujamuelewa kitu kimoja. Sheria ya 11 ya hii nyumba hairuhusiwi kuvaa vimini, yani hauruhusiwi kumtamanisha mpangaji mwenzako. Sio kama watutamanisha hapo. Eh? Hauoni? Hebu inama. Hebu inama.
Halafu
Ngoja. Hebu inama.
okota hii okota. Okota.
Wewe zipo
Zipo.
Ngoja labda niulize swali. Baba mwenye nyumba jinsia gani?
Baba mwenye nyumba jinsia ya kiume.
Mimi.
Huyu ni maswali yake. Basi mtoto wa kike.
Shida iko wapi? Mimi wa kike, baba mwenye nyumba kiume. Nyiwe ni wa kiume. Mimi na vitu naweza nikampa baba mwenye nyumba, nyewe hamna. Kwa hiyo kama mmekosa kazi au vitu vya msingi vya kuongea, ni bora mkusanye miguu yenu kijijini mkalime. Tena mkome kufuatilia maisha ya watu, wanaume wazima ovyo.
Wewe sio huko.
Sio huko. Mimi nakwambia ile halina akili. Uko chumba chako ukijui, ingia huko.
Tuko kijui. Nguo tatizo hizo.
Mimi nakwambia huyu akili ziko nyuma. Mimi nakwambia.
Wigi ile kama na ulemavu wa ngozi.
Umeelewa? Mimi kama nilivyokuambia, kwa sababu sijaja kuja kuchelewa sana, na mimi malengo yangu kwamba nimkute pale mama niongee naye kuhusu kule juu. Unaelewa? Ila nachokusisitiza mimi, jitahidi sana umwambie mama kuhusu kule shamba. Kusema kweli mazao yamestawi, mboga mboga zimestawi, lakini maji hakuna, inahitajika imwagiliziwe maji kwa wingi. Unanielewa dada?
Sawa, nimekuelewa. Mimi nitamfikishia ujumbe wala usijali.
Haya sawa, mwenyewe natamani nionane na mama, lakini unajua mambo ya kazi, kwa hiyo namwahi kule. Kuna rafiki yangu ananisubiria, kuna kazi fulani nataka nikafanye. Na ikiwezekana hata wewe uende ukamwagilizie. Umenielewa?
Sawa, mimi nitamfikishia ujumbe mama, wala usijali.
Haya, basi sawa dada yake, mimi sichelewi kwa sababu kama nilivyokuelekeza, unajua mambo ya kazi.
Haya, poa.
Haya basi tutawasiliana.
Haya.
Haya.
Jamani, jamani, nimeshachoka kwenye hii nyumba, kila kukicha vyoo vinafungwa.
Asa wewe unavyolalamika kwamba umechoka, kwani umechoka wewe tu?
Hapana. Hapana, yani hii imekuwa sasa imepitiliza. Yani anafunga choo, sijui anachotaka tuende tukajisaidie mlangoni kwake, sijui anachotafuta nini. Hapana, amezidi. Huyu baba amezidi.
Shida sio hiyo, yani kuchoka hujachoka peke yako. Kila mtu amechoka kwa sababu ukizingatia kodi unatafuta kwa shida, uje umpe. Bado tena bafuni uje uoge kwa shida. Mimi binafsi nimechoka. Na shida ni kwamba hivi tunamuendekeza huyu mzee. Yaani tungetakiwa tuwe kitu hichi kimoja ndio tutamweza.
Tatizo sio kumuelewa. Huyu baba dawa yake ni hii moja. Akiamka akakuta tumejisaidia pale kibarazani kwake, ndio akili itamkaa sana, mbona atafungua vyoo?
Utaweza?
Kwa nini siweze?
Hivi unajua unaongea kitu kwa kufanya kwamba unaona kama vile una nani unafaidisha watu. Wewe unaweza kufanya kitu kama hicho?
Unaweza ukajisaidia mlangoni kwa mtu?
Ndio. Kwa nini sijisaidie? Si ndio yeye maana yake nini kufunga choo? Si ndio anataka tukajisaidie kwake? Yaani anakera.
Guys, what is this?
Hey! Hello, Kisanga.
Hello, Kisanga. So, where are you laughing? Huh? Where are you laughing?
Shoga tuondoke.
But guys, tuondoke. But guys, this is not right. This is not right. What is this, guys? But this is not fair. It's not fair for sure.
Kalima. Yaani sisi kweli ndio maana wanawake wanatakiwa.
We.
Salama.
Shuka chini.
Eh?
Shuka chini. Haya, shuka chini.
Una shida gani baba mwenye nyumba? Mbona unanitisha, unatokea kule wangu wangu. Unakuja yani nikaona labda kuna mwizi. Habari yako?
Ndugu yangu wewe masharti hapa si unayajua?
Masharti gani?
Nilikwambiaje? Hapa nyumbani kwangu mimi, ba mwenye nyumba, mtu haruhusi kula nyama, haruhusi kula mchele hapa mzuri, haruhusi kula kitu chochote kizuri.
Mimi nisile nyama mi la kidube.
Unabishana mimi? Unabishana mimi?
Nani kasema?
Wewe utahama.
Yaani wewe chips zinakutoka maa, wewe acha masiara.
Wewe unabishana mimi? Hebu nitoe vitu.
Ah, wewe ngoja, si shida yapo chips.
Lete chipsi.
Ah, wewe chukua sani hiyo.
Lete chipsi si kwa malingo.
Ah, wewe tulia wewe.
Wewe tusibishane.
Ah, basi.
Yaani vitu vingine tusibishane, yani mdogo mdogo kama mziki wa Jaimo. Lete chipsi.
Ah, bwana wewe.
Wewe usibisha baba nyumba bwana wewe. Wewe unakuwa mbishi wewe. Wewe utama ujue wewe.
Cheki mshikaki umenona. Yaani mshikaki umejitunisha kwa makusudi kwa sababu unachukua unachukuliwa.
Unajua kuna wewe kwa sababu usiwa unarudia rudia vitu kama hivi vya chips lazima nile mimi.
Eh bwana.
Wewe unalia?
Lui nauma mshikaki.
Unalia kitu gani? Unataka kuama wewe? Napiga makofi. Sawa sawa. Sema haya. Tomato nzuri.
Wewe naomba chips yangu bwana.
Wewe mpumbavu nini?
Baba nalomba
Vitu kama hivi lazima nile mimi. And professional. Sio wewe una degedege unakula vitu kama hivi.
Nimezilimba vizuri mwenyewe.
Wewe unalia kitu gani?
Chokonyo stiki.
Unalia. Luka luka kidogo.
Ni nguvu hiyo nayo.
Ingia ndani huko.
Ndio nenda kulia huku kwa hiyo unadhani mchezo. Wewe hujui mimi nakuheshimu bure hujui.
Ingia ndani. Unasemaje? Wewe ndio kuama au nije?
Hani. Hani. Si nimpige na jagi. Wewe naomba finyangu.
Unasemaje?
Finyangu.
Kama babako.
Dada, habari?
Safi.
Kwema?
Wema, karibu.
Asante. Samani, sijui mwenyekiti nimemkuta.
Hapana. Kwani ulikuwa na shida naye?
Shida naye sana. Kwa maana kuna sehemu naenda na bila barua yake yeye mambo hayaendi kabisa.
Hujawasiliana naye?
Ah, nimejaribu kumpigia simu, namba zake zote hapatikani.
Na mimi hajaniachia maagizo yoyote.
Basi hamna shida. Cha kufanya akifika mwambie Mwafrika amepita hapo.
Mwafrika. Aya, sawa.
Ah. Vipi mwanangu? Unakuaje vipi? Hebu nimekuona.
Kama kawaida.
Sure.
No, you know, don't know,
Ah, wewe niachana na mimi kufuata kuna dili mwanangu.
Niambie mwanangu.
Kuna mwana anataka kiwanja na shida nacho kishenzi, alafu ana mshindo wa maana anavyokuambia.
Sasa mwanangu wewe unajua nchi zangu. Mimi mambo ya viwanja, si nyumba, mimi sio mtaalamu sana. Mwisho wa siku utakuja kuweka kwenye maji. Mimi ungeniambia chumba, nyumba, mimi ndo mishe zangu. Sasa mimi kiwanja mimi siwezi bwana.
Mwanangu acha kuomba hapa bwana, mtaani kote tunamtegemea nani kama sio wewe?
Tuseme siku mbili hizi mimi nitakupa jibu.
Sikiliza, sio siku mbili kote mbali mwanangu. Wewe hata kama ukifanya leo jioni au kesho asubuhi, jamaa hela anao. Alafu sema nini? Yule jamaa hahitaji kiwanja ambacho sehemu kuna maji. Umeelewa? Yaani anahitaji ile sehemu ambayo hakuna maji kabisa, kwa sababu si unajua mambo ya mvua nini kishatokea na kwa mtihani. Kwa mwanangu wewe fanya hivyo dili wapo wa kutosha anavyokuambia.
Kwa hiyo jamaa mzigo wanao. Mwanangu siuachi.
Wewe fanya hivyo mwanangu.
Sasa sikiliza mwanangu. Mimi siwezi kukupa 100%. Mimi ngoja ni kwa kuwa anampunga huyo jamaa, ngoja nimfanyie mchakato siku mbili tatu hizi. Nitakupa jibu.
Sio siku mbili siku tatu, yani hata kama jioni leo, hata ile leo kesho asubuhi jamaa yani hela anayo. Yaani sio baba nyingi, yani hata ukisema leo jioni fresh anayo.
Basi niachie mimi. Nitaifanyia kazi afu nitakwambia.
Poa fresh mwanangu, mimi ngoja kwanza niwaikate hapa.
Namba yako si unayo?
Na bako na mimi nitakucheki. Poa, sema zingatia mwanangu, mpunga anao.
Baridi basi.
Usiumbe sasa mimi nakutegemea mwanangu.
Poa.
Naambie shoga yangu.
Safi vipi?
Safi, karibu.
Ah, asante. Naona naandaa.
Naandana nilikumisi hatari.
Yaani mwenyewe nimefanya harakati zangu nikasema hata hapakaliki.
Usiniambie.
Mpaka nikaja huku.
Ah, nakujuaga.
Niambie lakini.
Ah, safi familia.
Safi baba, jambo lakini.
Aje hapo kaenda zake huko.
Hoja hoja.
Karibu baba.
Asante sana.
Shikamoo baba.
Marhaba. Karibu mwana.
Asante baba. Za mihangaiko.
Mimi niko salama, naona umekuja kunitembelea.
Nimekuja kumuona.
Wazazi wako nyumbani.
Hawajambo.
Nimefurahi sana.
Haya baba.
Lakini hapa huyu msimtupe
Siwezi kumtupa, tumetoka mbali.
sana. Hata ukisikia mimi nimekufa basi naye huyo.
Hamna shida baba, kuwa na amani.
Basi niko ndani mwanangu.
Ah, alafu baba, kuna kitu nimekumbuka. Kuna mgeni alikuja hapa, alikuja kukuulizia, anaitwa Mwafrika.
Aha, yule mtoto anayevaa miwani kasemaje?
Alisema sijui anataka kusafiri, alikuwa anataka barua.
Aha, ana shida ya kiofisi. Kaahidi kurudi.
Ndiyo, alisema atarudi baadaye.
Basi taonana naye. Taonana naye, tutaongea.
Aya, manake naandaa.
Naona unaandaa. Sasa mama, hivyo kila siku saga saga inakuwa kama wiki, tutapata maradhi. Haya mama, na endeleeni basi.
Aya baba. Aya baba.
Mtengeneze tengeneze na mboga mzuri za kuja kule wale.
Sawa.
Ema. Yako bwana.
Haya baba, usijali.
Karibu jisikie nyumbani.
Asante baba.
Ushakunywa juisi.
Nishakunywa.
Ushakunywa juisi.
Nishakunywa.
Jisikie huru.
Haya baba, asante. Haya, karibu baba.
Wenyewe humu ndani baba mwenye nyumba nimekuja.
Oh, Daddy. Welcome.
Mimi sitaki bwana. Nisikilize dada. Sawa. Haya, sheria ifuate mkondo wake. Mimi baba mwenye nyumba, katika watu wanaosumbua humu ndani kulipa pango, wewe unaongoza. Wewe hapo ulipo ulipi pango, wewe hapo ulipo ulipi hela maji. Sasa nakwambiaje? Nimekuja hapa nataka pesa yangu ya kodi, sio kitu kingine. Nimemaliza.
Okay. I think keep on waiting. I will give you your money on tomorrow.
Wewe sina mimi si tomorrow bwana. Mimi naitwa Kitunguu Maji, si tomorrow. Tuheshimiane. Mimi naitwa Kitunguu Maji, si tomorrow. Mimi nataka hela.
Tomorrow, I promise you, tomorrow I'll give you your money. Only money I'll give you.
Wewe dada, Manchester watoke huko waje kucheza mpira unalipwa za taifa. Mani anakuja vipi Tanzania? Mimi nataka hela yangu, sitaki mani.
Not Manchester. Tomorrow, money I will give you. You need money. Tomorrow I will give you your money.
Wewe sina mimi sisi mimi. Tuheshimiane.
Okay. Keep on waiting.
Wewe usishike.
Tomorrow.
Nataka hela. Nataka hela. Hapa ndani utaama, nataka hela. Mambo gani haya? Mimi nataka hela bwana. Huo ujinga. Nataka hela.
Okay. Sorry. Keep on waiting. Tomorrow I'll give you your money.
Mani imekuja kucheza mpira lini? Taifa hawezi kucheza Manchester.
No. No. Tomorrow I'll give you a money. Keep on waiting. Tomorrow, I promise you. Tomorrow I'll give you a money. Keep on waiting.
Mimi kipolo.
No.
Dada unanitukana mimi ni kipolo.
No. No. What kind of money are you? Why don't you understand?
You mwenyewe, you mwenyewe, you mwenyewe.
Sasa nishasema wewe you mwenyewe. Nataka hela. Mimi nikuja hapa kwa sababu ya hela, sijaja hapa kwa sababu ya you mwenyewe. Nataka hela. Nataka hela.
Okay.
Mimi nataka hela kwa sababu wewe unachukua vipoa, mimi nataka hela.
Okay, listen. No, listen. Tomorrow, tomorrow.
Mimi listen.
No, no, money. Tomorrow, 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 tomorrow. Come tomorrow.
Udada vipi huyu? Nitakuba mbao.
Listen. No, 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 no. Tomorrow I'll give you money tomorrow.
Yaani dada nakuja kudai hela yangu unaongea Kiingereza ambacho mimi sikielewi. Unaniambia si tomorrow. Mimi dada, mimi sio kiporo. Mimi sio maharage yaliyolala labda yamechacha, sio mimi. Sawa, mimi baba mwenye nyumba nataka hela yangu.
Why don't you understand? What kind of man are you?
Ah, tuko steady, tuko nyumbani kwangu mimi hapa steady.